Wetu na naibu wako Mheshimiwa Owen, wabunge wetu wote ambao wamekuwa hapa, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi na kanisa letu la ACK. Nimekuja hapa kujoin family ya ndugu yangu Owen Baya kutokana na kifo cha mamake mzazi. Owen Baya ni rafiki yangu. Owen Baya ni kiongozi wetu katika bunge. Bunge lote lingekuwa hapa kwa sababu Owen Baya anapendana na wabunge wote, lakini kwa sababu ya hafla ya likizo ya Pasaka na wabunge wanakimbilia constituency zao kukinga ngome yao, wengi hawakuja. Pia nina furaha nimefika hapa na kukutana na rafiki yangu Bishop mstaafu Kalu, ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Amenitembelea mpaka kule kwangu Bungoma, na ni bishop moja kila wakati ananipigia simu saa 12 asubuhi kuniombea kwa sababu ya urafiki wetu. Pia nimekuja kuleta rambirambi ya tume inayosimamia masuala ya bunge PSC, kwa sababu Owen ni mmoja wetu, na kwa sababu hiyo nilituma hapa kikosi cha wafanyakazi wa bunge zaidi ya 20 wakiongozwa na Senior Sergeant Benson. Kama mko hapa msimame tu muwe acknowledged. Hiyo kikosi imekuwa hapa kusaidia ndugu yetu Owen kwa hafla ya kusindikiza mama. Nilikuwa hapa katika hiki kijiji mwaka wa 2009-10. Nikija hapa wakati huo nilikuwa na balozi niliyoletewa na huyu Kingi tukiwa katika cabinet. Alileta Mwalimu Benjamin Mweri, sijui kama yuko hapa. Nikamteua kuwa balozi wetu, kufungua ubalozi wetu kule Burundi. Alipoteza mamake, nilikuja tukakaa hapa siku 2 kwa mazishi ya mamake Balozi Mweri. Mwaka jana nilipoteza mamangu huyu Owen, alikuja tukakaa naye Bungoma siku 2 kuja kunifariji, na singeweza kukosa kuja hapa kujoin familia yake kusindikiza mama. Na mengi imesemwa juu ya mama. Tunamshukuru Mungu kwa kutupea mama, na mama alijitahidi kimaishani, ametuachia viongozi, hata pia kuna askofu katika familia. Tunawashukuru sana. Owen and your family, the family of parliament inakuletea rambirambi kubwa na kukufariji na kuambia ya kwamba yote yale umepitia ni mipango ya Mwenyezi Mungu na uikubali. Celebrate the life of mama for the years ulikuwa na yeye, na ule utukutu wenu pia ulisaidia mama kuwa mzazi mzuri na kuwanyorosha mpaka mmekuwa bishop na wabunge. Ndugu zetu, mmesikia wale viongozi wamesema, sitaki kurudia. Nchi yetu iko tulivu. For the first time, na mimi nimekuwa siasa muda mrefu, nyinyi wa Pwani, for the first time you are getting your due recognition, appreciation and support from the government. Kwa sababu hapo mbeleni Pwani ilikuwa ni mahali tu ya watu kwenda holiday na kurudi kwao. Lakini sasa ubaguzi uliokuweko katika kupeana vipande umeondolewa.
Kama ni maendeleo yanayofanyika kwingine, hapa pia yanafanyika, kwa sababu sisi tunajua nchi yetu. Na nimefurahi kusikia yale yote mmesema ya kwamba lazima tutembee pamoja. Sisi kule tunatoka, tulianza safari yetu na wapwani zamani sana. Kiongozi wenu anaitwa Mzee Ronald Ngala. Alikuwa na kiongozi wetu Masinde Muliro kama mapacha. Walikuwa wakitembea pamoja, siasa yao ilikuwa moja. Tunataka kuleta rambirambi za rais wetu, nikiwaambia ndugu zetu kwamba rais anapenda mbunge wenu, anamtambua mbunge wenu na familia yake, na ametutuma tulete rambirambi na kusema ya kwamba ako na nyinyi katika hii hali ngumu. Na message yenye alitupa tumepatia Mheshimiwa Owen. Nikimalizia, nataka kuwashauri ndugu zetu. Najua tumeongea maneno mengi kuhusu wale mahasidi wasiotosheka. Na sisi kama wanasiasa tusiwe kama wale wananchi wa kitabu inaitwa Kusadikika iliyoandikwa na Shaban bin Robert. Anasema watu wa kusadikika walikuwa na uzoefu mbaya wa kutafuta fimbo baada ya kuumwa na nyoka. Tujitahidi tutafute fimbo kabla ya kuumwa na nyoka. Tukingoja tuumwe na nyoka ndio tutafute fimbo, tutaharibu nchi yetu. Na wale ambao wanataka kugawanya nchi yetu kwa njia ya kikabila, kwa sababu hata sisi wengine wetu tumepaguliwa na wale wale, hawatuoni kama sisi ni kitu, kama stahili chochote. Hii nchi ni ya Wakenya wote. Nyinyi wabunge wetu mnajua, juzi tumekuwa na mtu amestaafu bunge kama Chief Sergeant at Arms wetu, na yeye anatoka kwa jamii inaitwa Elmolo, jamii ndogo kuliko jamii zote katika Kenya, ina watu 500, jamii moja kule Lake Turkana, lakini alipanda mpaka akafika kiwango cha uongozi. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Kenya ambaye inamtambua kila mtu, inamupa kila mtu nafasi, inasaidia kila mtu kupanda. Na wale wakorofi walio juu tuwateremushe, tupandishe watu wazuri. Ndiyo nchi yetu ende mbele. Kwa hivyo tunaungana na rais wa nchi, rais wetu William Ruto, kuendelea kueneza injili ya umoja, kuchapa kazi na kupanda merekebu ya kuelekea Singapore. Na Singapore sio ate Mung'ara atapanda ndege aende Singapore. Tukitengeneza barabara mzuri, hiyo ni Singapore. Tukiwa matibabu mzuri, hiyo ni Singapore. Wananchi wakipata maji, hiyo ni Singapore. Tukiwa na upendo kati yetu, maendeleo yakipatikana, hiyo ndiyo Singapore yetu. Kwa hivyo mimi nawaomba tupendane, tushirikiane, tujenge nchi yetu. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. Kenyans must stand together as one to hold our country together, to build our country to where we want it to be. Ndugu Owen na familia, nasema pole sana kwa kupoteza mama. Uliniambia now you are a total orphan, now you are eligible to get bursary. Na nitamwambia Ichung'wah, wakipanga mambo ya bursary, wewe usiachwe nyuma, because now you fully qualify to get bursary from state resources. Wewe Laura ndiye mbunge wake, wewe ndio utampatia. Wewe ni single mother, bas wewe pia utapata. Asante sana, Mungu awabariki. Tuombee roho ya mama ilale pahali pema mbinguni. Thank you. Bye bye.
Aya, asanteni.